Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakwenda kusikia ujumbe wa leo ambao Mungu anataka kusema na sisi. Na ujumbe wa leo naamini tunakwenda kushughulika na maisha yetu binafsi, kila mmoja wetu tunakwenda kushughulika na maisha yetu binafsi. Utakuwa na kichwa kinachosema elewa mahusiano yanavyotakiwa kuwa ndani ya mwili wa Kristo. Elewa mahusiano yanavyotakiwa kuwa ndani ya mwili wa Kristo. Kwamba katika maisha haya tunayoishi, katika maisha haya tunayoishi ya ulimwengu huu, ustawi au anguko la mtu linachangiwa hasa na mahusiano alionayo katika jamii au katika nyanja fulani. Kwa sababu mahusiano, ukisema mahusiano yana dimension mbalimbali au yana maeneo mbalimbali, kwamba naweza kawa na mahusiano katika na majirani, mahusiano ndani ya familia, mahusiano kazini, lakini pia kuna ndani ya mwili wa Kristo, yaani kanisa. Kwa hiyo unapozungumzia mahusiano ni kitu ambacho kina uweze ukaleta namna ambavyo unahusiana na mwenzi wako ndani ya nyumba au ndani ya familia ikawa sawasawa na kazini. Kwa sababu mahusiano ya kazini yamefungwa hasa, kuna vitu ambavyo kuna sheria mwendani, sheria za kikazi. Kwa hiyo unakuta zile sheria wakati mwingine zinaathiri namna ambavyo utahusiana na watu wa kazini. Kwa hiyo mahusiano ni kitu cha muhimu. Tusipozungumza kitu cha mahusiano, na mahusiano yanazungumzwa katika nyanja mbalimbali. Wakati mwingine kuna mahusiano ya sema urafiki, uchumba, ndoa, yanazungumzwa sana, mafundisho ya namna hiyo. Lakini kwa kuanza leo tutazungumza katika kategori mbalimbali au tutazungumza katika namna mbalimbali. Lakini kwa kuanza leo nitazungumza kwa ujumla wake, alafu kwa kadri ambavyo tunazidi kwenda, sababu naamini hii tutaendelea, tutazungumza katika namna mbalimbali. Kwamba katika jamii muamini pia anatakiwa mahusiano yake yanatakiwa yaweje katika mwili wa Kristo pia. Lakini pia nitagusia kidogo katika ndoa. Maana ni vizuri, japokuwa unaweza kusema unajua kuna kitu ambacho lazima tukielewe kwamba unapokizungumzia kitu, maturity inakupa uhalali, sema ile ukomavu unakupa uhalali wa kukizungumzia kitu. Kwa hiyo wazee waliokomaa wanaweza wakazungumza sana, wakazungumzia mambo ya ndoa kwa ujasiri zaidi, kwa sababu mtu amekaa miaka 30, 20 atazungumza kwa ujasiri, anaelewa. Lakini kuna masingo siku hizi unakuta ni single au nini, alafu anazungumza mambo ya ndoa. Unaangalia kwenye mitandao unasema huyu jamaa huyu vipi huyu? Unaona kabisa huyu pengine hajaoa, alafu anafundisha mambo ya mahusiano ya ndoa. Ni kitu ambacho uhalali huo kidogo ni sababu huku nako kuna experience yake ambayo mtu akizungumza unatakuwa unazungumza ile kinaitwa experience, unazungumza ule kile ambacho unakifundisha umekijaribu. Experience maana yake ni nini? Tunaposema Mungu anafariji, nikiwa nimeona faraja ya Mungu katika maisha yangu, nikizungumza ninazungumza experience. Lakini nikiwa nimesikia mtu amesema bana Mungu anafariji, alafu nikamwambia bana Mungu anafariji kweli kweli, nitaisema tu kwa mdomo, sio kwa experience. Mara nyingi inakuwa sio powerful kwa sababu inakuwa ni kitu ambacho kama mpasha habari tu umeki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahusiano ndio yanaakisi mafanikio ya lengo fulani katika eneo fulani, au yanaakisi anguko. Ukitaka kupredict au ukitaka kujua hawa watu watafanikiwa lengo lao, hawa watu watakuwa na mafanikio mema katika maisha yao, au hawa watu wataanguka, angalia namna ambavyo wanahusiana. Na Yeyote akitaka kuangusha mahali, akitaka kuangusha mahali au kusambaratisha kitu ambacho anaweza akakifanya kirahisi, hilo wazo la kuangusha likatimia, anadili na nini? Na kuvuruga kwanza mahusiano ya wale ambao wanatimiza hilo lengo. Kwamba kuna lengo fulani linatakiwa litimie, mmekutana, mmepatana kwa ajili ya hilo lengo, ukitaka ulivuruge, unawafarakanisha wale ambao wanahusiana kwa ajili ya hilo lengo. Lakini pia ukitaka kujenga mahali, deal na mahusiano. Unajua kwenye makazi huko, kwenye mataasisi, kwenye makampuni, wanakuwaga na watu ambao wanadili pia nasema public relation, mahusiano kazini. Maafisa utumishi wanakuwa kuna ambao wanadili na masuala ya mahusiano. Wakati mwingine kuna issues za kikazi, stress, unajua huyu mtu ni stress. Kwa hiyo unakuta wale wanajua wanasema wana resolve conflict, wanadili na mahusiano zile, yale mitafaruku au misuguano inaweza ikaibuka kikazi, wanaisuluhisha ili nini? Ili lengo litimie. Kwa hiyo anayegusa mahusiano katika kundi, katika taasisi, katika kanisa, katika familia, anayeingiza mambo ambayo yanagusa, yanaharibu mahusiano, mtu wa namna hiyo anaharibu lile lengo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna hii kitu ambacho nilikuwa nakitafakari leo, nilikuwa najaribu kutafakari, nikashangaa sana kwamba kuvuruga au kuangusha lengo, kuvuruga au kuangusha lengo sio jambo baya. It depends na hilo lengo. Hilo lengo. Kama watu wanahusiana kwa ajili ya lengo baya, ukivuruga mahusiano yao ili kuharibu lengo lao, ni jambo lenye kuokoa. Ni jambo lenye kuokoa. Na katika hili unaweza kusema mbona jamaa anazungumza kitu kigumu sana. Mbona anazungumza kitu kwamba kuharibu ni jambo baya, kuharibu ni jambo baya, kuharibu lengo. It depends na hilo lengo. Kwa sababu ukimwangalia Mungu mwenyewe kwenye kitabu cha Mwanzo 11, wanadamu walipatana kujenga mnara kwa lengo la kwamba nini? Wasitawanyike. Wasitawanyike. Sema kitabu kuanzia mstari wa kwanza, 11 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari. Wakakaa huko, wakaambiana, haya tufanye matofali tuyachome moto. Sema walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya tujenge mji na mnara kilele tukifike mbinguni, tujifanyie jina tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Sema Bwana akashuka akauona mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Sema Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja. Haya wanayoweza kuyafanya sasa sitawazuilia neno walilokusudia kulifanya. Haya tushuke huko tuwachafulie usemi wao ili wasikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote. Sema wakaacha kujenga mji ule. Hao walikuwa wamepatana lengo moja. Na Mungu alisema hawa sitawazuia. Yaani kwa hilo lengo lao walilopatana siwezi kuwazuia. Alichokifanya ni nini? Alivuruga mahusiano. Alivuruga lugha. Alivuruga lugha. Umeona lugha imevurugwa. Kwamba huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Unajua hata kwenye familia hizi mkishaanza kuona lugha zinagongana, hata kwenye makusanyiko yetu haya, mkishaanza kuona lugha zinagongana, huyu anasema hichi na huyu anasema hichi, ni ishara ya anguko. Ni ishara ya anguko. Lugha zinapotofautiana. Mungu aligusa pale pale kwa sababu lengo lao lilikuwa ni lengo la kipumbavu. Ni lengo la kipumbavu. Kwamba wamesema wajenge mnara ufike mpaka mbinguni, alafu uwe ni kwamba ili wasitawanyike. Hawa watu mahusiano yao walikuwa wanaimarisha kwa kufanya kitu kimoja.
Patana kwa lengo moja la kujenga mnara. Mnara ufike juu mbinguni. Alafu Mungu alipomuumba mwanadamu akasema kwamba ili wazae kuijaza nchi, lakini wao wanataka wakae sehemu moja, wakae. Mungu alichodili, alidili, walikuwa na lengo ambalo sio kusudi la Mungu, lakini pia ni lengo ambalo huko mbeleni halikuwa ni lengo ambalo linakuja kusema ni achievable. Tutasema achievable, mnara uende mpaka mbinguni. Wapi? Mbinguni wapi? Kwa hiyo waliona tu awastopishe mapema, akawavurugia usemi. Na katika hili Yesu mwenyewe alikuwa anasema katika kitabu cha Mathayo 10:34, anasema msidhani kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana alikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Sema na adui za watu ni watu wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Yesu mwenyewe anasema sikuja kuleta amani duniani bali upanga. Wote mnajua kazi ya upanga. Kazi ya upanga ni kukata, si ndio? Kazi ya upanga ni kukata. Sema nalikuja kumfitini mtu na babaye. Najua injili ni habari njema ambayo inaharibu pia. Wakati mwingine inaharibu mahusiano. Ushai kuona mtu anaokoka katika familia, alafu baba anakuambia kwa sababu umeokoka wewe, mimi na wewe tusijuane. Tusijuane. Kwamba usiniite baba. Nimeshaona hiyo kesi. Kuna mtu mmoja aliolewa na Christian, wakamwambia kama huyo mwenzi wako hawezi kubadili, tusijuane. Kwa hiyo kumbe kuna wakati kama tunasema kama lengo ambalo sio jema likivurugwa, sema lengo ambalo unaona sasa hii lengo sio lengo ambalo ni la kimungu, kwa sababu hata Yesu mwenyewe anakuja kuharibu watu ambao wana mahusiano na Ibilisi. Injili kazi yake ni kuwatoa watu kwa Ibilisi, kuwaleta watu katika nuru. Walikuwa na mahusiano na Ibilisi, walikuwa na mahusiano na giza, alafu ghafla pap, injili ina. Kwa hiyo injili kwa walio nje, kwa walio nje inawafitinisha. Kufitinisha tutakuja kuona huko iko kitu kwa kina. Unajua kusema kumfitini, nimekuja kumfitini mtu na ndugu yake. Maana kwamba nimekuja kusema, unajua kufitinisha ni nini? Kufitinisha ni maneno. Unaambiwa maneno ambayo maneno yako kinyume na vile ambavyo umeaminishwa. Sasa yale maneno ukiyaamini, sema umefitinika. Kuna wakati walimwambia Yesu anatoa pepo kwa pepo. Akawajibu kwenye kitabu cha Marko 3:24 anasema, na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Kwamba ufalme hauwezi kufitinika ndani kwa ndani. Kwamba kitu cha kufitini maana kwamba unaachilia maneno yaliyo kinyume na namna aaminivyo mtu. Alafu yule mtu akiyafuata unakuta anabadilika mwenendo. Sema huyu mtu, huyu jamaa mfitini kweli. Maana kwamba alikuja akaachilia maneno, yale maneno yakasambaratisha. Hiyo ndio inaitwa kufitinisha. Kwa kufitinisha tunaichukulia kwa namna negative. Tunaichukulia kwa namna negative. Lakini hata Kristo mwenyewe amekuja kumfitini mtu na ndugu yake. Sasa ukisema hivyo, jamaa sema yani kwa hiyo Yesu amekuja kutoa fitna. Unajua katika michezo, kwa wanaofuatilia michezo, kuna watu kazi yao ni watu wa fitna, sema benchi la fitna. Yaani hao ni fitna, kwamba hao ni kuachilia maneno yenye kuhadaa, propaganda. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ipo katika namna ya ulimwengu huu. It's all about maneno yanaachiliwa, taarifa zenye kuchanganya, taarifa zenye kwamba mlikuwa mnaona mbona iko tofauti, mbona hivi. Kwa hiyo ndio namna ambavyo ilivyo, ndio namna ambavyo hiyo.
Kwa hiyo mahusiano, watu wakihusiana, the only way ya kuwatoa katika mahusiano yao kama ni mabaya, pia njia ambayo unaweza ukaitumia ni kuachilia neno ambalo hilo neno linaweza likaharibu yale mahusiano, kwa sababu kuna mahusiano mema na mahusiano mabaya. Sisi katika Kristo tunahusiana na Mungu aliye hai, lakini kuna ambao wanahusiana na giza, wanahusiana na kwa mahusiano bana. Mahusiano ni neno pana, neno pana. Sio kila kuharibu mahusiano ni kubaya. Sio kila kuharibu mahusiano ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuwe makini sana na kuharibu. Yaani Biblia kwa adui yetu ni nani? Ni Ibilisi. Adui yetu ni Ibilisi. Yaani usije ukaharibu mahusiano ya watu ukasema bana, unajua anafanya. Je, huyo mtu mahusiano uliyoharibu? Yaani wewe focus na content. Content. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo ilivyo, kwa sababu hata Yesu mwenyewe haji kwa huyu akamzodoa huyu. Ili anaachilia maneno ambayo inawezekana yako kinyume na rafiki yako. Yaani siwezi katoka kwa huyu nikaenda kwa maneno, nikatoa maneno kwa huyu, nikatoa maneno kwa huyu, nikasema sasa hapa namwachanisha na yule. Wewe zungumza ukweli, alafu ule ukweli utajipambanua. Unajua ukweli una nguvu eh? Yaani zungumza ukweli alafu uache ukweli utende kazi. Usitumie effort, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana maamuzi yake. Kwa Yesu, namna ya utendaji kazi wake, namna ya kuvunja mahusiano na watu kuwa na mahusiano na giza ni neno. Anaachilia neno, alafu lile neno linamweka mtu huru. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 1:10, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kuna wakati kujenga lazima kwanza ubomoe. Wewe watu washakuwa na mahusiano pengine na wameamini vitu fulani vya giza. Sasa pale ukienda lazima uachilie neno ambalo ile neno litavunja, litaharibu. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa apate kuziharibu kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ni utangulizi tu. Hili somo litakuwa ni refu. Kwa hiyo kwa namna hii usitafute kuhubiri injili ambayo isiyokwenda kuharibu mahusiano. Yaani injili unapoiachilia, iachilie, usiachilie injili au usiachilie habari njema ukasema naachilia habari njema ya kistaarabu. Injili ni kweli. Achilia ukweli alafu mtu mwenyewe ya. Tukizungumza kwa habari ya hukumu ya mwisho, usionee watu aibu. Kuna hukumu mwisho wa yote. Hukumu ipo. Tubuni, tubuni. Aminini injili. Yaani kuna vitu ambavyo tusivionee haya. Kwa sababu unajua nikisema hapa sana, nikisema unajua hapa nitaharibu mahusiano ya hapa. Kama ni ukweli unaharibu mahusiano, useme ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie maana ya mahusiano. Maana nimezungumza mahusiano. Mahusiano ni nini? Tukisema hili neno mahusiano, mahusiano ni mjumuisho wa namna ambavyo kuanzia wawili huheshimiana, husikilizana na kushirikiana katika mipaka iliyowekwa. Mahusiano ni mjumuisho wa namna ambavyo kuanzia wawili huheshimiana, husikilizana na kushirikiana katika mipaka iliyowekwa. Kwamba tunasema kwamba hao watu kwanza lazima wawe kuanzia wawili. Hauwezi ukasema unahusiana na mwenyewe. Hiyo kitu unahusianaje na mwenyewe? Lazima kuwe na watu wawili. Kwamba nasema hao jamaa mahusiano yao ni mazuri. Hawezi kusema jamaa mahusiano anajihusia, yani ni ngumu. Lazima kuwa wawili. Either wewe na ibilisi, wewe na rafiki yako, wewe na ndugu, wewe na mfanyakazi mwenzako. It depends na tafsiri ya ile kwenye eneo ambalo unalizungumzia. Kwamba tukisema mahusiano yangu mimi na Mungu, mahusiano yangu mimi na rafiki yangu, mahusiano yangu mimi na ndugu na mzazi, lazima yawe Yamejumuisha mambo haya kwamba kuheshimiana, kusikilizana na kushirikiana katika mipaka mliowekwa. Kuheshimiana, hiyo ni kitu cha kwanza kabisa, kwamba umuheshimu mtu huwezi kumsikiliza. Cha kwanza kabisa, mahusiano yote, kuheshimiana. Unaheshimu mpaka wa mwenzako, unaheshimu nafasi ya mwenzako. Huyu ni Mungu wangu, huyu ni baba yangu, huyu ni mfalme wangu. Unatambua kwamba huyu, heshima kwanza. Ukisha muheshimu mtu utaweza kumsikiliza. Huyu ni rafiki yangu, huyu ni ndugu katika Kristo, huyu ni mme wangu, huyu ni mke wangu, huyu ni mwanangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni rafiki yangu, huyu ni mfanyakazi mwenzangu. Ukishatambua nafasi ya mtu katika mpaka aliyowekewa, katika nafasi aliyowekwa, ukishatambua, ukitambua, hiyo ndio kumheshimu, ku acknowledge kwamba naongea naye huyu, lakini huyu ni mwenzi wangu, huyu ni rafiki yangu, huyu ni mwanangu. Hiyo ndio kitu cha kwanza, heshima. Je, heshima inaonekana? Kwa sababu umheshimu mtu huwezi kumsikiliza. Cha kwanza lazima heshima kwanza. Tutasema hao watu mahusiano yao ni mazuri. Cha kwanza kitachoonekana kabisa, wanaheshimiana. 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 Humheshimu mtu hauwezi kusikiliza. Sasa pia hamsikilizani, hamwezi kushirikiana. Yaani kama watu hawasikilizani hawezi kushirikiana. Ukiona mahali watu hawasikilizani, kwamba kila mtu hapo ndo kila mtu ni, tasema kila mtu ni anajua. Kila mtu mimi ndio zaidi. Yaani kila mtu kwa nafasi yake atakuwa msikilize mwenzake. Kwa mfano kwenye timu hizi, tunazungumza kwa timu za mwalimu atakuwa, mwanafunzi atakuwa msikize mwalimu, si ndio? Anaye kwa mfano kwenye timu hizi za uimbaji, mpiga kinanda kwenye nafasi yake. Akisema jamani hapo inatakiwa iwe hivi, piga drum hivyo hivyo. Kila mtu anasikilizwa kwenye nafasi yake. Kusikilizana ndivyo ambavyo mnaweza kushirikiana. Lakini ikitokea kwamba hamwezi kusikilizana, maana hamwezi kushirikiana. Cha kwanza mheshimiane. Kila mtu anamheshimu mtu kwa nafasi yake. Alafu kisha mheshimu mtu kwa nafasi yake, ni rahisi kumsikiliza kwa sababu unatambua huyu ni wa muhimu, kwamba huyu mtu asipokuwepo hapa kuna namna, kuna kitu kitamisi. Alafu ndivyo ambavyo sasa ukiangalia Ibilisi alichokifanya pale Eden kikasababisha kuharibu mahusiano kati ya Mungu, kati ya mwanadamu na Mungu, sababu mwanadamu ndiye alimuasi Mungu. Alafu ile kumuasi Mungu ikaharibu mahusiano. Sasa Yesu Kristo alikuja kurejesha mwanadamu aliyepotea, kwa sababu mwanadamu alichokifanya, yeye aliamua kupotea kwa sababu alishapewa njia, yeye akaamua kupotea. Unajua ile habari ya mwana mpotevu, yeye ndo aliamua kutoweka, ndio? Yaani sisi ndio tuliomkosea Mungu. Unajua kusema kwamba Mungu alipatana na mwanadamu. Yaani iko hivi, sisi tulipatanishwa. Sisi ndio tulipatanishwa kwa sababu sisi ndio tulioasi. Na hizo michakato ya kupatanishwa ni Mungu mwenyewe aliifanya kwa kutuonea tu huruma, kwa sababu bado anatupenda, bado anatupenda. Ibilisi alichokifanya pale Eden, alivuruga mahusiano ya mwanadamu na Mungu kwa kumfanya mwanadamu ahasi njia ya Mungu. Kitabu cha Mwanzo 2:16 anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Mwanzo 3:4 nyoka anamwambia, sema mwanamke, nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa. Yaani akaenda, hakika mtakufa. Alianza hakika mtakufa kwa sababu alimuuliza maswali kwamba Mungu amewaambia, na alikuwa anajua sasa yale matunda. Nyoka sio kwamba alimuuliza wewe, unajua kuna namna fulani unataka upate verification. Mtu akija kwako akianza kukwambia kuna eti hivi hapa mnaendaje endaje?
Anza kumuelezea elezea, anaangalia huyu mtu anaelewa kweli alichoelezewa vizuri. Kwa alimuuliza vile, sio kwamba alikuwa ajui, alikuwa anajua kwamba eti Mungu amewakataza. Mwanamke akaanza kuzungumza, bana tumekatazwa tusile mti. Akamwambia hakika mtakufa. Yaani alichokianza tu, hilo neno alianza, maana kwamba alikuwa anapingana kabisa na kile alichoambiwa na Mungu. Kwamba Mungu amemwambia hakika mtakufa, yeye akasema hakika mtakufa. Alafu akamjaza na maneno, ajua mtafanana naye, mtanini, mtajua, mtakuwa kama yeye. Alafu akasema mwanamke akaona kumbe inafaa kuliwa. Kwa hiyo kinacho badilisha mawazo au kinachobomoa mahusiano ni mambo ya kuambiwa, taarifa. Taarifa. Ukisikia taarifa tofauti na vile ambavyo unaelewa, zinaweza zikavuruga mahusiano na mwingine. Unajua kuna watu wengine, kwa mfano sasa hivi unaweza ukasikiliza, kuna taarifa ukazisikiliza ukawachukia hata watu kwa sababu umesikia hivi. Unaona hata kwenye mitandao ya kijamii kuna taarifa pengine za viongozi fulani za nini, ukasikiliza ukachukia. Nini kilichosababisha vile? Inawezekana ulikuwa unasema huyu kiongozi mzuri huyu, alafu kwa sababu umesikia unakuta unamchukia. Hata kama inawezekana kuna vitu inawezekana ukaambiwa na mtu, alafu vile vitu kwa sababu yule mtu ulikuwa naye karibu unakaa naye mbali, kama huyu mtu kwa jinsi nilivyoambiwa ni hatari, huyu nimeambiwa mchawi. Na mtu mmoja siku moja ashaniambia bana, nakumbuka kazini, kaniambia bana, unajua bana pale kazini pale unamfahamu fulani, yani yule jamaa hatari kweli kweli. Sasa nikasema hatari. Unajua maana yake ni nini? Maana kwamba kwa mtu ambaye asiyeelewa, akienda ofisini pale yani atakuwa makini kweli kweli kwamba akimwona tu anasogea, anakuwa naye karibu, anakuwa naye makini. Nini? Kwa sababu ameambiwa ni huyu mtu pengine mshirikina, huyu mtu ni. Mahusiano yanaharibiwa kwa taarifa. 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 Alipewa taarifa kwamba hakika mtakufa. Akajazwa maneno pale, akajikuta amekula. Amekula. Kwa hiyo tunasikia mambo gani? Tunasikia mambo gani? Sikia, maana kwamba alichokifanya pale, maana kwamba alimfanya kwamba Mungu ni muongo. Unajua kwamba ameambiwa maneno alafu akamdefine kwamba Mungu ni muongo, kwamba ameambiwa hakika mtakufa, alafu akala. Ina maana kumbe Mungu ni muongo, si ndio? Vitu tunavyovisikia katika maisha yetu ya vitabomoa. Unajua mimi kote moja ya vitu ambavyo niko navyo makini sana ni kusikiliza habari, sema habari ambazo zinahusu watu moja kwa moja. Kwa sababu unaweza ukasikiliza ukamchukia mtu. Unaweza ukasikiliza ukamchukia, especially kama hauko matured ndio hatari. Na ukiangalia hata mahusiano mengi, japokuwa tutakuja kuzungumza kidogo mahusiano ya ndani ya nyumba. Mahusiano mengi ya ndani ya nyumba yanaharibiwa kwa namna ambavyo umesikia. Kwamba nimesikia namna ambavyo katika mitandao pengine, namna ambavyo mwanamke anatakiwa awe, namna anavyotakiwa muhudumu. Kuna vitu ambavyo unaweza, yani mimi mwenzi wangu anifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, unaanza kupima, mimi wewe kwangu mbona kauzu banda, mbona kwangu yuko hivi. Zile taarifa zinakufanya nini? Uchukie kwamba kwa nini mimi sipewi? Kwa nini mimi sifanyiwi hivi? Kwa nini mimi sioni hivi? Wenzangu mbona wote wanaona, mimi sioni. Wenzangu wote wanaona. Kwa hiyo taarifa zinaweza zikavuruga mahusiano. Zinavuruga mahusiano. Sasa hebu nizungumze ni kwa ujumla kidogo. Kwa ujumla, alafu tutakuja kwenda deep kidogo, lakini kwa leo nitazungumza haya machache kwa ujumla, alafu tutahitimisha. Tuangalie mambo yanayojenga mahusiano kwa ujumla wake. Yaani hapa sizungumzii kanisani, kwa sababu hili lengo la somo hili ni katika kanisa, katika mwili wa Kristo. Mahusiano ndani ya mwili wa Kristo yanatakiwa yaweje? Kwa sababu katika mwili wa Kristo sisi kama kanisa, sisi kama viungo, kuna kichwa, kuna mkono, kila mtu amewekwa kwenye nafasi yake. Kwa namna ambavyo ya Ile sema framework, namna ambavyo mgawanyo wa majukumu katika kanisa, ile divisions jinsi zilivyo, kuna namna ambavyo tunavyohusiana inaweza kuwa ni tofauti, lakini kuna ile kwa ujumla, sema zile sema general, mambo yanayojenga mahusiano kwa ujumla wake. Yaani hii sasa haijalishi katika eneo gani. Alafu tutakuja kuangalia sehemu moja moja. La kwanza, jambo la kwanza, nataka kujenga mahusiano mahali, iwe ni katika kanisa, katika familia, popote, ni kujifunza kutoka katika chanzo kimoja cha habari au vyanzo tofauti, lakini viwe na maudhui moja, viwe na lengo moja, viwe na mtazamo mmoja. Ukijifunza kama mko wengi, mkajifunza katika chanzo kimoja cha habari, maana kwamba uwezekano wa mahusiano hayo kuparanganyuka au kuharibika ni mgumu mno. Kwa sababu nini? Kwa sababu wote mnaelewa kitu kimoja, mnaelewa jambo moja. Ni hatari sana kuwa na walimu wengi. Yaani leo hii mnafundishana hapa, mnakuwa na lengo hili moja, alafu mkitoka hapa kuna mwalimu mwingine anamwambia bana, lile jambo lile tukilifanya hivi. Yaani mnakuwa na sema vikao vitatu. Huyu anakuwa na kikao chake na mwalimu wake hivi. Kija huku mkisha kuwa na vyanzo mbalimbali vya taarifa, vyanzo mbalimbali vya habari, mahusiano yao yanaharibika. Ndio maana mimi huwa siamini kabisa kwamba eti umeenda unaoa, nasema naenda na kuoa, alafu eti huyu anaamini bana tutaenda tu hivyo hivyo. Huyu anaenda kuswali, huyu anaenda kusali. It can't work. Mtawezekana kama mkaenda ukasema kwamba mna, lakini hayo mahusiano, hata kuna kitu kinaitwa ustawi. Watoto wataanza kuja kugawanyika baadaye. Kuna namna ambavyo watoto, taanzia kwa watoto mpasuko. Siku ataitwa huyu, ataitwa hivi. Huyu ataenda hivi, utaenda hivi. Yaani lazima kuwe na chanzo kimoja cha taarifa. Mna mahusiano, mnajifunza kwa nani? Mko chini ya nani? Mnajifunza wapi? Yaani kwa mfano kwenye ndoa, wewe marafiki zako ni wale ambao pengine wameachana huko na wenzi wao, ndio watu ambao wamekuzunguka. Sema marafiki zangu hao ndio wanakupa ushauri, alafu wewe ndio huko huko. Unawasikiza watu kwenye mtandao ambao hawana ushuhuda wa Kristo. Sababu tutakuja kuona pia namna ambavyo Mungu, namna ambavyo sisi tunatakiwa tuhusiane na wenzi wetu. Ndio namna hiyo hiyo Mungu Yesu Kristo kama kichwa cha kanisa au bwana harusi anatakiwa ahusiane. Unajua kanisa ni bibi harusi, alafu Yesu Kristo ni bwana harusi. Kwa hiyo ni mtu na mme wake, kwamba sisi ni kanisa. Yesu ametulipia, ametuposa, atakuja kumchukua bwana harusi, atakuja kumchukua bibi harusi. Kwa hiyo tunapoangalia mahusiano kati ya Kristo na kanisa lake, ndivyo ambavyo tunatakiwa tujifunze kwake. Sema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Sasa kujifunza kwa Yesu ni kwenye kila engo. Kwenye kila engo. Tukijifunza hata mahusiano ya ndani ya ndoa, lazima tumwangalie Yesu anavyohusiana na kanisa lake. Yesu anatuvumilia. Yesu namna anavyotuangalia, namna ambavyo anatujenga. Yesu analijenga kanisa lake. Yesu anatuandaa. Yesu anashughulika, kuna namna fulani na Yesu ahesabu madhaifu yetu. Yesu alijitoa kwa ajili ya. Kwa hiyo tunapoliangalia kanisa na Kristo tunajifunza mambo mengi. Sasa wewe unapokuwa na walimu wengi, wanaweza wakahatarisha kuharibu baadhi ya mahusiano yako. Unapokuwa na vyanzo vingi vya habari ambavyo vina maudhui tofauti tofauti. Ukiangalia kwenye page za kwenye page ambazo unazifuatilia kwenye social medias, it's all about information. Lakini maudhui yake yanafanana. Sio mbaya kuwa na vyanzo mbalimbali vya habari. Sio mbaya kusikiza walimu mbalimbali, lakini maudhui yao yanafanana. Maudhui, tukisema maudhui ni ule ujumbe, wanasema kiini cha ujumbe kinafanana. Unasikiliza watu ambao wamewaacha wenzi wao. Unasikiliza watu ambao hawana ushuhuda wa maisha ya familia, alafu unategemea wakusaidie kujenga. Sio rahisi. Sio rahisi. Kwa hiyo kujifunza katika chanzo, wote mtakuwa mjifunze katika chanzo kimoja cha habari. Msiwe na huyu anajifunza kwa huyu, anajifunza kwa huyu, anajifunza kwa huyu. Na katika hili hata kwenye kuabudu lazima muwe na Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho 2:6-14, Wakorintho wa pili 6:14 anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Anasema kwa jinsi isivyo sawa sawa, maana pana unafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Wewe unaamini. Kwa nini unaamini? Kwa sababu nimesikia neno la Mungu. Unaamini kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Ninamwamini Kristo. Alafu huyu amwamini Kristo. Kwa nini amwamini? Kwa sababu lazima atakuwa anaamini chanzo kingine. Hakunaga mtu neutral. Hakuna mtu neutral. Amwamini Kristo unakuta anaamini uchawi, anaamini katika hekima ya ulimwengu huu. Hakuna. Kwa hiyo tunaposema usifungiwe nira pamoja na wasioamini. Na katika hili hata kama una ushirika wa kibiashara, ushirika wa nini, ni vizuri kama kuna namna ambavyo jua pia lazima vyanzo vyenu vya taarifa vifanane, yaani viwe na maudhui sawa. Maudhui inayofanana. Kisha kuwa huyu anajifunza kwa huyu, anajifunza kwa huyu. Na hata kwa mfano watu ambao pengine hawajaoa, unaangalia mwenzi, angalia pia, kagua vyanzo vyake vya taarifa. Yaani hiyo ndio namna nzuri, namna ambayo ni njema, itakulinda. Hata marafiki zake pia angalia marafiki zake wa aina gani. Huwezi ukaniambia kwamba unajua wale marafiki zake wale, najua nikikaa naye angalia hata marafiki zake. Sasa marafiki zake sizungumzii kwamba pengine lazima wawe wapendwa, sisemi hivyo. Ila anachosema tu ni kwamba lazima pia wawe na, sema ni watu wenye heshima, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu huu. Kuna namna ambayo kuna level za mahusiano katika jamii. Tuna mahusiano na watu mbalimbali. Katika kazi tuna mahusiano na watu wa imani mbalimbali. Lazima tu admit hilo. Lakini mtu ambaye unaishi naye, sehemu ambapo analishwa hasa, kitu ambacho anakiamini hasa ni kitu cha muhimu mno. Kitu cha muhimu mno. Kwa hiyo kitu cha muhimu. Kwa mfano kuna huu mfano ambao nausemaga, nakumbuka kipindi cha nyuma, yani moja ya kitu cha muhimu sana nilikuwa nakiangalia. Huyu mtu sawa ameokolewa, lakini mwalimu gani anamfuatilia? Mwalimu gani anamfuatilia? Kitu cha muhimu mno. Yaani huyu mtu anajifunza kwa nani? Anajifunza kwa, hata kama ni sehemu labda pengine kwenye makusanyiko ni tofauti na kusanyiko lako, nenda pia kwenye kusanyiko lake uangalie anajifunza kwa, ni kitu kitakusaidia kujua kwamba huyu mtu ni, kama kinachofundishwa pale ni kiburi, kinachofundishwa pale ni majigambo, kinachofundishwa pale ni, unajua sasa huyu mtu kama kinachofundishwa pale akizingua mpe talaka, akizingua unajua sasa hapa nikiingia au hapa kuna namna utajua sasa, utapredict. Kwa nini? Kwa sababu ya mafundisho. Unataka kujenga mahusiano bora, lazima pia muwe na vyanzo. Yaani nyinyi ambao mmejitahidi, jitahidi kujengana. Yaani kwa mfano kama sisi kama ni ushirika, sisi kama ni congregation, sisi kama ni kusanyiko fellowship, ninapotaka kujenga mahusiano mazuri ni kazi sana katika either kurecommend walimu au wakati mwingine mafundisho yale ambayo ninajifunza ninayaachilia, kwa sababu mafundisho au information ndio zinawafanya watu kuwa, nasema kuwa na nia moja, kuwa na nia moja. Popote ambapo kuna kuwa na walimu wengi ni hatari, ni hatari. Hilo ni jambo la kwanza. Lazima mkaze, mkaze, mkaze kujifunza katika chanzo kimoja cha habari, au hata kama ni vya tofauti wenye maudhui moja. Hiko ndio kinajenga mahusiano. Mtakuwa mnafanana pia hata usemi, namna ambavyo pia mnawaza, namna ambavyo pia mna nia, mnakuwa na lengo sawa. Huyo ukiona tu mtu anajifunza tofauti na kile ambacho unaamini, hiyo ni indicator kwamba mahusiano yenu yatakuwa na. Sasa ukiona mtu namna hiyo Usikimbilie kwanza kuingia katika mahusiano, especially katika mahusiano ya nira. Unajua kuna mahusiano yenye kufungiwa nira moja kwa moja. Na moja ya mahusiano ya kufungiwa nira ndio hiyo ya mke na mume. Katika Kristo tutakuja kuzungumza nira tunaofungiwa, tufungiwi na ndugu, nafungiwa na Kristo mwenyewe. Kwa sisi sote tunafungiwa na Kristo, lakini unapozungumza katika watu wawili, maana ni mimi na yeye. Yaani ni mimi na yeye, yaani watu mtu kwa mtu. Bora Kristo. Kwa sababu standard ya Kristo iko known. Lakini mtu anaweza akabadilika. Niseme hivi, mtu anaweza akabadilika. Na ukitaka kujua mtu anaweza akabadilika, angalia anajifunza kwa nani. Unaweza kama mmeanza vizuri, wote ni wapendwa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Shalom, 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 shalom. Wote mnaenda. Alafu ashangaa tu ghafla anakuambia bana, mimi nabii fulani nampenda, mimi yuko sipataki tena. Sasa sio mbaya kubadilisha, lazima ureason, upime. Kishaona na kuna watu wanawafuatilia sana, angalia. Kwa sababu wale watu zile taarifa anazozipata kule zinaweza kusababisha kuja kuvuruga mahusiano yako na yeye. Yaani iko ni kitu cha muhimu. Pima, kagua. Wakati mwingine hata kama ni marafiki zako, jua anajifunza wapi. Kama ni mwenzi wako, jua pia anajifunza kwa nani. Wewe una mwenzi wako anamfollow si nani huko ambaye mtu ameshirikana kakubuhu. Sasa amekubuhu. Ndio unakuta ndio sema ndio mimi kwa kweli yani ndio role model wangu. Ukimwangalia wewe role model wake ukimpima, sema sasa kama huyu ndio role model wake. Yaani ameshindikana katika jamii, kwa maana kwamba sasa kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Lakini katika jamii imeshindwa unajua kuna namna ambavyo kuna vitu ambavyo tunaweza kuvikabili katika jamii. Kwamba kuna mtu unaweza yaani kuna mtu mwingine yani mpaka Mungu aingilie kati. Yaani yeye ameshaamua kudeclare. Unajua kuna watu ambao wameamua kabisa kumfuata Ibilisi. Yaani wao wameamua kabisa, wanaelewa wanachokifanya, wanajua. Sasa yule ndio role model wake. Sasa unakaa unasema kama huyo ndio role model wako huyu. Inabidi uanze shule. Yaani indicator ya kwamba marafiki zako, marafiki wa mwenzi wako unakuta ni pengine ni walevi, wavuta bangi, watu wa madilidili yale ya haramu haramu. Kishaona hivyo, elewa tu kwamba unaweza ukawa mjane mapema. Shangaa tu madilidili yake ni madili ya, sema madili ya haramu yale ya nasema risasi nje nje. Alafu ukishaona hao marafiki wa aina hiyo bado unaendelea kuhusiana naye. Kuwa makini. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Jambo la pili ambalo ni tutaishia hapa, mambo ambayo yanajenga mahusiano, mambo ambayo yanajenga mahusiano kwa ujumla wake. Jambo la pili ni kunia au kukusudia kusaidiana na si kukosoana. Mwenzi wako mkiwa katika mahusiano ya aina yoyote, yani lazima uwe na nia kwamba mimi niwe ni mtu wa faida kwa mwingine. Unapoona madhaifu ya mwenzako unasemaje? Unakandia au unasawazisha? Ukiona kuna changamoto mahali, kuna changamoto kwa wale ambao unahusiana nao, kitu gani ghafla kinaibuka ndani yako? Wakorintho wa kwanza 10:24 anasema mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya mwenzake. Mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya mwenzake. Kukusudia kusaidiana, kwamba mkiingia kwenye mahusiano yoyote, kwanza hesabu kabisa kwamba kuna wakati mnaweza mkapishana, kwa sababu sisi ni wanadamu. Inawezekana amepata information huko, lakini mwenzako anapata information, taarifa fulani ambazo zinakinzana na vile ambavyo una ghafla kitu gani kinaibuka ndani yako? Mashambulizi. Unajua kuna mtu mwingine akiona tu udhaifu, yani wewe ni mtu wa ovyo kweli kweli hivi, yani anaanza kuattack. Lakini unapoona ukiingia kwenye mahusiano yoyote, cha kwanza, hiki cha muhimu ni kitu cha muhimu, kusudia kumsaidia na si kukosoa au kuanika. Kusudia hiyo kitu kwamba bana, najua tunaingia kwenye mahusiano haya, Tunaingia katika mahusiano haya, aidha ni ya kifamilia, ya kibiashara, ya kikazi, ya kinini. Ukimwona mfanyakazi mwenzako ofisini, kuna vitu anavifanya, unaenda kumwanika haraka haraka kwa bosi. Labda kama wewe ni mpelelezi, kama umepewa hiyo kazi ya upelelezi, ndo kazi yako, unalipwa mshahara kwa hiyo sawa. Lakini umepewa majukumu yako, kaa kwenye majukumu yako. Zile personal, sema zile personal weakness, usiwe mwepesi sana kuzianika. Usiwe mwepesi sana kuzianika. Bwana Yesu asifiwe. Kukusudia kusaidiana. Ukiwa katika mahusiano yoyote, kusudia kuwasaidia wale ambao unahusiana nao. Unawasaidiaje? Unawasaidia kwa kwanza kuwaheshimu. Sababu nilisema kwamba heshima, kumheshimu mtu katika nafasi yake. Unajua kuna mtu hata kama ni kusema kwa mfano mtu akikaa kwenye nafasi yake, kuna nafasi alafu kuna karakta ya mtu aliyekaa kwenye nafasi. Unaweza ukamheshimu mtu kwa sababu ya nafasi yake. Kwa mfano kiongozi wako akifanya kitu cha aibu, kuna namna pia kwa sababu ya nafasi yake lazima kuto kumdhalilisha kwa sababu ya nafasi yake. Hiyo ni kitu ambacho watu wengi wamekikosa. Mwenzi wako anakosea, aidha ni baba au mama, kuna namna ambavyo unaweza ukamstahi kulingana na nafasi yake. Sio kwamba unaweza usimwambie, ila kumlindia ile hadhi. Ukimkosoa mbele ya watu, ukimdhalilisha mbele ya watu, hata kama amefanya kweli ataumia. Ataumia. Kwa hiyo kwenye mahusiano yoyote, hata kama ni rafiki yako amekosea, usiende kumtangaza. Usiende kumtangaza, yani yule jamaa usimuone tu vile yani. Yaani anajidai bonge moja la handsome lakini hamna chochote mule. Yaani unaanza usiwe mwepesi. Sasa kuna namna ambavyo unajua, kwa mfano kuna hii kitu Biblia ikasema hivi, mtu akikosea muonye, si ndio? Unamuonya. Alafu akikosea bado akiendelea kushupaza shingo, anasema unaliambia kanisa, kama ni ndugu. Utakuja kuona katika Kristo. Kama ni ndugu, unaliambia kanisa. Kwanza unawaambia wazee. Unaanza na unakuja kwanza unamwambia wewe, alafu kwa wazee. Ukisema wazee katika kanisa ni wakina nani? Ni viongozi. Mchungaji au ni mshemasi au nini? Anamuita bana, kuna jambo hili na hili na hili na hili, anakupa onyo, anakupa onyo. Sema anakupa onyo. Alafu ikishindikana bado ukishupaza shingo, sasa analiambia kanisa. Kwa hiyo wakati mwingine sio kwamba katika kanisa kwamba wakati mwingine kusema, sababu kuna vitu vingine mtu anaweza akavifanya vikaharibu hatima ya au image ya wengi. Kwa hiyo kuna hizo level, lakini usikimbilie kukosoa. Usikimbilie kukosoa. Hata kama mwenzi wako akipata changamoto labda ukamwonya akiwa ameshupaza shingo, unaweza ukawaita wazee. Kwanza wakakushauri pia, wanaweza kukushauri, lakini ikishindikana kabisa wanaweza wakamuita, bana, kuna jambo hili na hili na hili na hili na hili. Hebu rekebisha hapa. Weka hii mambo haya mambo sawa. Alafu baada ya hapo sasa wanaweza sasa, ikishindikana sasa kabisa, Biblia ikasema kuna level ikishindikana, wanasema unamwacha mtu, unamwacha, wanasema kwako unamuona kama ni mtu wa mataifa. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kumuonya mwenzi wako, unaweza kumuonya mtu kwenye mahusiano fulani, alafu mwisho wa siku unasema aonyoe mara nyingi akishupaza shingo, unamwacha avunjike. Sema akishavunjika shingo ndio atajifunza kwamba aha, kumbe niliambiwa. Niliambiwa. Kwa katika mahusiano, ili kujenga mahusiano, kusudia kumsaidia. Unapomwambia mtu au unapomuonya mtu ambaye pengine ametoka nje ya mstari, kuna namna ambavyo unaweza kumwambia kwa kumsaidia. Unajua kumwambia mtu kwa kumsaidia ni nini? Kuna lugha pia. Kuna lugha. Kwanza lazima uangalie huyu mtu nafasi yake. Ukimwambia mtoto ni tofauti na ambavyo unamwambia mtu mzima. Ukimwambia kiongozi wako, hata kama kiongozi wako amekosea, kuna namna ya kumwambia. Yaani kiongozi wako amekosea alafu unamwambia kama unaongea na mtoto wako, anaweza akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kujenga mahusiano hiyo ni jambo lingine.
Yesu alikuwa anaketi na watoza ushuru na wenye dhambi, aliketi nao, lakini lengo ilikuwa ni kuwasaidia. Soma kwenye kitabu cha, sitosoma kwa maana muda umeenda, Marko 2:15, sema hata alipokuwa ameketi chakulani, Mafarisayo walipomuona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, wakamwambia wanafunzi wake, mbona mnakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Sema Yesu aliposikia akawaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Ona kwamba katika mahusiano yote ambayo ulionayo, ya kiurafiki, katika kanisa, katika nini, ona kwamba wewe uko pale kwa sababu ni msaada kwa mwenzako. Ndio ile kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Ona kwamba huyu ni rafiki yangu, lakini mimi natakiwa niwe msaada kwake. Kusudia wewe uwe wa faida kwa wengine. Hivi mimi niko hapa, faida yangu mimi hapa ni nini kwa wengine? Kwamba mimi nanufaishaje wengine? Unajua hii kitu cha ubinafsi, kitu cha ubinafsi ndio kinafanya watu waharibu mahusiano. Kwamba mimi najiona ndo bora zaidi, najiona ndo bora zaidi. Hata mwenzako akikosea unamrarua. Kwa nini? Kwa sababu yani huyu mimi ni wa bora zaidi, yani hivyo. Kwamba mimi, Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayoharibu mahusiano ni opposite. Kusikiliza kila kitu kwa kila mtu. Unasikiliza sikiliza tu. Kila kitu unasikiliza, kila page unasikiliza, kila mtu unamsikiliza, kila mwalimu upo, kila kusikiliza. Timotheo 2:3-16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, anasema na kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Hilo andiko unalolisoma, iko ambacho kina pumzi ya Mungu. Ukikipima na ufahamu wa kimungu kiko sawa? Sababu mafundisho yako mengi, kuna mafundisho ya mahusiano yani yako mengi kweli mitandaoni. Ushaona siku hizi wana saikolojia nao ni wataalamu wa kufundisha mambo ya mahusiano. Wanatumia mambo ya kisaikolojia. Kimuona mwenzi wako anakuambia maneno maneno haya, jua mzinguaji. Kwa siku moja nishakuonaga mwanasaikolojia mmoja alisema kwamba ukiona mtu anazungumza sana kuna mchongo na usikilizia, huyo muongo. Sasa inawezekana mwenzi wako utakwambia, ah bana, hebu nivumilie, kuna mchongo na usikilizia. Ushasikiza mwalimu fulani kule kwenye mtandao, unaanza kusema huyu hapa ashaanza kuwa tapeli wa mjini. Yaani kuna namna ambavyo tuna je, ni iko kitu ni sawa. Tunatumia dalili. Ukiona hivi ujue hivi. Dalili sawa, ni muhimu kuzitumia, lakini tusiziamini. Pima kila kitu je, iko kitu kina sema ni kina pumzi ya Mungu. Kusema pumzi ya Mungu ni kitu gani? Yaani kina uvuvio na mawazo ya kimungu. Kwa sababu kuna mafundisho unaweza ukayafundisha ukatengeneza migogoro katika familia. Unasikia mtu anakuambia, yani huyo mtu uliye naye hajawahi hata kutoa out, alafu unasema una mtu hapo. Sasa mtu mwingine anaweza akasema, kwa kweli, kwa hiyo kumbe mimi sijatolewa out, kumbe sina mtu. Na wapo wanafundisha makanisani, saikolojia siku hizi wanafundisha kanisani. Wanavunja mahusiano ya watu. Watu wanakuwa na tension. Kuwa na tension. Ukisikia mafundisho alafu ukianza kumuhesabia mwenzako alivyokufanyia, jua unachokifundishwa ni tango pori. Ukisikiza mafundisho alafu ukaanza kumpima mwenzi wako, unajua hapo unalishwa mbinu. Kwa hiyo ni muhimu tusisikilize kila mafundisho, tusisikilize kila mafundisho. Waebrania 13:9, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine Na ya kigeni. Maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema. Akaendelea. Kumbe kuna mafundisho ya kigeni. Unaweza ukachukuliwa na mafundisho, ukamhukumu mwenzako, ukamwona mwenzako hafai, ukamwona mwenzako ni mkosa. Nini? Mwanasaikolojia PhD ambaye ni mtaalamu wa mambo ya ndoa ameniambia hivi. Mtaalamu wa mambo ya ndoa ni yule aliyekuunganisha, Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la mwisho, mambo ambayo tujiepushe nayo, mambo yanaharibu mahusiano ni opposite tu, ubinafsi. Ubinafsi ndio ile tumezungumzia kwamba ubinafsi, kujiona mimi ni wa thamani zaidi ya mwenzangu. Kisha kuwa kwenye mahusiano, alafu mmoja akajiona mimi ndio king, mimi ndio top hapa, mimi ndio. Unajua hata kwenye mahusiano ya wawili, mke na mume, kwamba sio mume ndio boss. Unajua kuna namna ambayo mume anaweza akaishi kibosi, kwamba mimi ndio bosi hapa, mimi ndio kichwa, mimi ndio head, mimi ndio sauti, mimi ndio ngurumo ya upako. Kuna namna ambavyo tunaweza tukaona hivyo, lakini kila mmoja ni bora kwa nafasi yake. Kila mmoja ni bora kwa nafasi yake. Unajua niseme hivi, ukitaka kujua kwamba kila mmoja ni bora kwa nafasi yake, yule ambaye anajiona kwamba mimi ndio head, mimi ndio top, mwenzake aondoke, utamuona tu mpaka hata anavyotembea kama amechanganyikiwa. Huyu ambaye alikuwa anasema mimi ndio top, mimi ndio head, mimi ndio sauti, mimi ndio, mwenzake akimwacha akaondoka ghafla pap, hata kama ana nyumba na magari na kila kitu, utamuona tu saikolojia yake kama nati zimepungua kwenye kichwa. Namna atakavyokuwa anaongea, namna yani utamuona hata ile confidence itakuwa imeondoka. Sasa top gani ambaye yeye nati zikifunguka bado unakuta anaweweseka? Tunategemeana. Unajua Mungu alipomfanya msaidizi ni kwa sababu huyu kuna namna ambavyo ili awe stable, awe stable kihisia, awe stable kifikra na ujasiri, alikuwa anahitaji msaada. Ndio maana Mungu unajua Mungu bana hawezi akaweka kitu bila kuwa na. Sasa mtu ambaye unakuta sisi bana, mimi ndio sauti hapa, mimi ndio alfa na omega, nikisema kitu hapa ndio alfa na omega. Sikiliza Mungu aliyekupa ili kuweza kufanya nini? Kusaidia. Ukishaona yule ubinafsi ni kujiona mimi ni bora kuliko mwingine, na hiyo kitu inaharibu mahusiano mengi. Hutaki kusikiliza mwenzako, hutaki kusikiliza mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu mimi ndio kiongozi hapa, mimi ndio. Ukishaona mtu anasema mimi ndio kiongozi hapa, neno langu ndio mwisho hapa. Mungu amekupa wasaidizi. Mungu amekupa. Unajua hata kwenye mifumo ya kazini, kwa mfano kazini, inawezekana wewe ndio muamuzi wa mwisho, lakini muamuzi wa mwisho ambaye ni bora ni yule ambaye anasikiliza wale wasaidizi wake, anawasikiliza alafu anapima. Mungu anampa uwezo wa kupima, kudigest. Anapima yale mawazo, alafu anakuja na jibu ambalo ni sahihi. Lakini mtu ambaye ni binafsi, anajiona mimi ndio alfa na omega hapa hapa, hakuna mtu ambaye anaweza akani. Mtu pekee, au tunasema, nikisema mtu ninakosea, Mungu pekee ndio anaweza akasimama mwenyewe. Mungu anaweza akasimama mwenyewe, ameitosheleza. Lakini sisi tunahitajiana kwenye kila engo, iwe ni kazini, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye familia, tunategemeana. Sasa hiyo kitu, ule utegemezi ndio unajenga kitu kinachoitwa mahusiano. Na hayo mahusiano ndio hiyo heshima, kushirikiana, kusikilizana. Na katika hili, katika zama za mwisho, Timotheo wa pili 3:2, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wenye kujipenda wenyewe. Uko na mwenzako lakini wewe unajipendelea zaidi. Wewe ni uko kwenye familia lakini unajiangalia mwenyewe. Ukipita pita zako huko unapiga vyuku vya maana, ukipita ukija kwenye nilio pale unajidai uso mkavu umepauka, yani kama hamna kile kilichotokea. Pale wenzenu na dance na dagaa Dagaa siku hizi pia na gharama, wanadensi na tembele. Unajiangalia mwenyewe, unajipenda mwenyewe. Kwenye makazi ikitokea fursa ni wewe tu, unajiangalia wenyewe. Kuna watu pale wananini, lakini kila fursa wewe mwenyewe unajiangalia mwenyewe tu, unajiangalia mwenyewe. Kwenye congregation pia the same, kuna wahudumu pamoja nasi. Na hii kitu hii ubinafsi hata kwa wanaoongoza, niseme ukweli, wanaoongoza unakuta pale Mungu amewahudumia watu wamemshukuru Mungu kwa matoleo yao. Alafu mpendo anasikia Bwana Mungu awabariki, tenda kazi pamoja nao, Mungu awabariki. Mtu anatoka pale kile hata nauli pengine anafikiria kwamba hivi nitarudije, hata nauli. Lakini Mungu amemtumia pia kuwahudumia wengine na watu wamemtolea Mungu. Alafu kuna mmoja binafsi mmoja, yani yeye anajiangalia yeye, ni kitu ambacho ni wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Mtu anajisifu. Leo hii tunasikia kwenye mitandao huko ni mtumishi wa Mungu, lakini ni full kujisifu. Mimi nina, mimi nina, mimi nina, unajisifu. Ni hatari. Ukishaona vitu kama hivi ni hatari. Chukizo la uharibifu, kusimama patakatifu. Kwamba ni unajua iko hivi, anayenifundisha akiwa na kiburi, wale wote wanaofundishwa nao watakuwa na kiburi. Anayenifundisha akiwa ni mtu wa kupenda fedha, wale wanaofundishwa wote watakuwa ni watu wenye kupenda fedha, wenye kujisifu hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika zama hizi. Mahusiano adui wake ubinafsi. Kisha kuwa na ubinafsi kati ya wawili, kwa sababu mahusiano yanajengwa na kuanzia wawili. Mmoja wenu akiwa ni binafsi, anajiangalia yeye, anajisifu yeye. Mmefanya kazi wote, lakini yeye ndio. Kishaona ubinafsi unapewa kipaumbele. Kujisifu mtu, yani mmefanya kazi wewe lakini anajisifu, ni hatari. Sio dalili njema. Na mambo ya namna hiyo yanaharibu mahusiano. Wale ambao pengine inawezekana mmefanya wote, alafu pengine wakaachwa kwenye isma, kwenye hawakuwa acknowledged, wanaona kwamba sasa inakuwaje huyu, mbona mwenzetu vipi huyu, mwenzetu huyu bwana inakuwaje, mbona kama inahesabika amefanya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ku acknowledge, kutambua. Mtu ambaye anatambua, unajua hata Mungu akituangalia ulimwengu akasema nyie ni nuru, nyie ni chumvi. Anatambua kwamba sawa, Mungu ndio nuru, Mungu ndio chumvi halisi, lakini ule utukufu Kristo aliopewa akatupa sisi, hakuwa mbinafsi. Amepewa jina kuu kupita majina yote, alafu hilo jina pia akaturuhusu na sisi tulitumie. Hayo mambo ya ubinafsi yanaua mahusiano, yanaua mahusiano katika maeneo mbalimbali, kuanzia kanisani, katika makazi, katika jamii. Unakuwa na bosi mbinafsi, unakuwa na jirani mbinafsi, unakuwa na binafsi, ubinafsi, ubinafsi. Kinaharibu mahusiano, inaharibu mahusiano. Mungu akatuepushe sana sisi kanisa, akatuepushe sana. Tunapokwenda kuendelea na somo hili wiki ijayo, tutaangalia katika kanisa structure ya kanisa jinsi ilivyo, alafu tutakuja kuelezea kwa kina katika kanisa, katika mwili wa Kristo mahusiano yanatakiwa yaweje. Pia lazima kuonekane vitu vitatu: kuheshimiana, kusikilizana na kushirikiana. Ndio vitu vinavyojenga mahusiano. Kimoja kikiondoka, mahusiano hayo yanakuwa, tusema ni kwa kadri ambavyo kinaondoka kimoja kimoja, ndivyo ambavyo mahusiano hayo yanakuwa hatari hohe hai. Kuna mtu anasema tunasikilizana lakini hamshirikiani. Hapo hamna kusikilizana. Sema hapo tu mnachorana. Sikia bana, nakumbuka kuna watu fulani ukienda ukiwa singependa nizungumze ni watu gani. Ukienda ukiwafundisha wanakusikiliza vizuri, safi sana. Ukiondoka hapo, yaani kama umetwanga maji kwenye kinu. Bwana Yesu asifiwe. Kushirikiana. Mungu atusaidie sana tunapo tumesikia somo hili, na mimi itatujenga zaidi katika mahusiano yetu sisi na jamii, sisi na sababu hii ni general, mimi na mwenzangu, sisi kama fellowship katika kazi, katika makazi tuliopewa. Ninaamini kuna namna ambavyo Mungu atatujenga katika mahusiano yetu, sababu katika mahusiano tulionayo Ndio yanadetermine mafanikio katika maisha yetu. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili Bwana. Naamini kabisa neno hili linakuja kutuimarisha katika maisha yetu, katika ulimwengu huu, katika nyanja mbalimbali, katika kanisa lako, katika jamii, katika kazi, katika familia. Bwana, naomba Mungu ukaendelee kuzungumza na sisi, ukaendelee kutusaidia pia kuweza kusimama katika neno lako. Tukufu na heshima na kurudishia wewe na neno lako hili. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.